Una kipi cha kuniambia?
Acha kukuambia nashukuru sana dokta. Hali niliyokuwa nayo, unajua mimi ni mwalimu, nafundisha Rombo.
Mwalimu.
Nilikuwa nikiingia darasani nakaa huko nyuma, yani siwezi, yani dawa zinanichosha sana, nachoka mno.
Lakini mimi kuna kitu, kwa sababu naongea na mwalimu unaweza kunisaidia.
Mm,
Kuna kitu mimi sielewi.
eh,
Wewe unaenda hospitali, unapewa dawa, dawa hazikusaidii.
eh, eh, eh.
Daktari anakupa dawa, anakusaidiaje? Kama hivyo zinakuchosha, si unaenda kwa daktari wako.
Sasa eh,
Kwa mfano umesikia mimi nimekuja kutoka Dar es Salaam, umenifuata.
nime, eh,
Okay, si unanieleza yale ambayo ulikuwa unayaona.
eh, eh,
Swali langu, unapokwenda kwa hospitali ulikuwa unachukulia hospitali gani?
nilikuwa huko huko eh,
Huko Rombo, kuna hospitali ya wilaya au ya nini?
ya hospitali kama ya wilaya.
Ya wilaya.
Eh,
Okay, unapokwenda kwa daktari wako unamueleza nini, anakusaidiaje?
eh. Daktari ukienda ukimweleza anakuambia ni dawa tu, ni changamoto za dawa. Yeye anakuambia ni changamoto za dawa, anasema wewe endelea tu kutumia, zitafika mahali yaani mwingine saa ingine anakuambia hazijakuzoea, yani changamoto za dawa, ndivyo anakuambia hazijakuzoea,
Changamoto za dawa hazijakuzoea. Ili zikuzoee ni muda gani?
yani uendelee kuzitumia tu, usiache, uendelee kuzitumia tu,
Changamoto wakati huo unateseka, na
unateseka, unafanya
anaondoaje hayo mateso?
hamna. Mi nimeshaenda sana, changamoto nazozipata nazozisikia, nimeshaenda sana hospitali hapo, naambia jamani, najisikia hivi, nasikia hivi, unapewa dawa tu, amoxicillin, ampiclox, anakuambia nenda katumia hizo na usiache dawa.
Na unafundisha somo gani?
Mimi masomo yote, kwa sababu ni shule ya msingi, unaambiwa wewe unatakiwa ujue masomo. Unajua sisi tuliomaliza zamani vyuo tulisoma tukaambiwa tutafundisha yani somo lolote, darasa lolote.
Tofauti.
So hawa sasa hivi wana specialize. Unajua sasa hivi wana specialize. Akija anakuambia mimi usinipe hilo siliwezi, hilo siliwezi. Lakini sisi zamani hizo sasa maanake unaweza ukapangwa shule, hakuna hata tuseme mwalimu wa science, hakuna mwalimu wa hesabu, hakuna, utafanyaje? Lakini sasa hivi kutokana na hii teknolojia ilivyo, mwalimu anakuja yeye labda amespecialize si kwenye nini, kwenye somo hili, kwenye somo hili, hauwezi ukampa yote.
Wewe unapendelea hasa somo gani kulifundisha?
Mimi napenda sana English na Kiswahili.
Haya mambo mawili, English na Kiswahili.
English, Kiswahili, japokuwa nafundisha na science. Yaani mimi nafundisha English la nne hapa, nafundisha science la tano, nafundisha maarifa ya jamii la saba, nafundisha la sita stadi za kazi. Kwa hiyo niko kwenye masomo la tatu nafundisha Kiswahili.
Kwa hiyo una vipindi vingi.
Eh, si huko vijijini.
Okay. Kwa hiyo lazima mjitolee sana.
Ah, lazima ujitolee sana eh.
Okay.
Kwa hiyo kuanzia la tatu mpaka la saba ninasoma. Kwanza la tano nina mawili. Eh,
Ya tano una mawili.
darasa la tano nina masomo na sayansi na uraia na maadili.
Sayansi, uraia na maadili.
Mm.
Kitu gani hasa kilikuwa kinakukera kwenye changamoto ulizokuwa nazo kiafya? Unasema bwana, hili mimi linanikera.
Yaani kilichokuwa kinanikera kwenye afya yangu, kwanza nilikuwa nakosa nguvu, alafu nilikuwa nachoka, yani alafu nilikuwa nakosa amani kabisa. Yaani nikiingia
Amani unakosaje amani? Unakosa amani kwa kuwa mgonjwa, unakosa amani.
sasa, kwa sababu kwa kuwa mgonjwa, kwa sababu dokta unameza dawa lakini unaona bado una, kwa sababu ndo basi ndo tumeshaambiwa kwamba zinafubaza, utafanyaje? Sasa
Kwa uelewa wako kufubaza maana yake nini? Ndio ni mwalimu wa Kiswahili.
kufubaza maana yake yani ni hauponi yani zina yani kufubaza ni kwamba hauponi, ila zina yani zinasinzia sijui ehe, yani kama huduma ya kwanza naona ile ni kama huduma ya kwanza
Ndio tafsiri ya kufubaza. Au unamplease mtu. Huduma ya kwanza. Okay.
ni kama huduma ya kwanza.
Kama huduma ya kwanza. Kwa ulipoanza dawa ya Msigwa, kitu gani kwanza kiliondoka?
Cha kwanza kilichoondoka ni uchovu.
Uchovu.
Uchovu. Yani alafu yani mimi nilikuwa hata nikitembea, kwa mfano naenda shule nimebeba kamkoba kangu na maji naweka. Napenda kunywa maji sana. Natamani nikutane na mtoto anipokee haraka.
Kutoka nyumbani kwako na shule pana umbali gani?
Yaani sio mbali sana, ni kama hapo ulikosema wanakosema na viva hapo Nakumatt ya zamani mpaka hapo.
Ni karibu sana.
Karibu sana, lakini nilikuwa nachoka. Lakini sasa hivi yani ni mwili umechangamka kabisa, mwili umechangamka. Alafu nilikuwa nasikia ganzi kwenye miguu, nilikuwa nasikia ganzi kwenye miguu, alafu nikawa nachomwa chomwa, viungo vinaniuma. Alafu nilikuwa nakosa usingizi. Sasa hivi nalala,
Usingizi upate. Sasa hivi unalala vizuri.
yani hadi nafurahi kwa nilikuwa nakosa usingizi.
Ni vitu gani viliondoka hasa tofauti na uchovu ambavyo vilikuwa vinakutenza nguvu?
Kilichoondoka zaidi, alafu nani, uso ulikuwa umeharibika.
Uso ulikuwa umeharibika.
Uso ulikuwa una hata hapo kuna mtu nimekutana naye ambaye ananifahamu akaniambia, "He, nakuona sasa hivi umekuwa soft usoni, unatumia nini?" Uso ulikuwa umeharibika, alafu kifua kikawa kinanisumbua, kinaniuma kwa ndani, lakini sasa sikisikii. Yaani mwili wangu umejiachia kwa ujumla.
Kwa ujumla umejiachia, maana yake zile changamoto zote zimeondoka.
Umejiachia. Zimeondoka. Yaani mimi sasa hivi kitu tu ambacho naona kinanipa tabu ni hiyo pressure tu.
Pressure tu, lakini mwingine na pressure, ulivyoenda hospitali walivyoona mstari mmoja wakasemaje?
Ni hiyo pressure.
Wewe moyo wako ukawa
Umetulia moyo wangu, maanake mimi nilikuwa najisikia, nikasema hebu ngoja niende.
Una mme?
Ah, nilizaa tu wanaume hao na watoto wawili dokta, nilizaa.
Wanaume wana changamoto.
Wana changamoto zao.
Unaweza ukanitajia mbili? Changamoto za wanaume mbili ni zipi?
Changamoto za wanaume mbili, kwanza hawapendi kulea familia, yaani hawajui wajibu wao.
Aha, yani ni mtu anapenda mteremko. Kwa sababu akiona kama hivyo unafanya kazi ya ualimu, Asilimia kubwa, yani
Alafu ndo hivyo asilimia kubwa. Hataki kufanya donation kwa familia yake.
kwa familia yake. Okay. Kasoro ya pili ni ipi? Kasoro ya pili ya wanaume ni ipi?
Kasoro nyingine ni ile yani anakunyima uhuru fulani, yani unakosa uhuru, yani anakuwa anakubana bana, akupi ule uhuru fulani, unaona na uhuru fulani unaukosa.
Na wewe unataka uhuru upi? Yani ambao
Yaani sitaki ule uhuru insachi sana, lakini mimi yani kwa kweli, kwa sababu nilizaa na huyu mwanaume wa kwanza, naye akawa ni changamoto, ni hivyo, hataki kulea mtoto, kaachana naye, akaniachia peke yangu, kaendelea kulea mwanangu mwenyewe. Tena nikasema huyu tu niliyemzaa Mungu, huyu huyu nitaendelea naye. Bahati nzuri tena Mungu akanipa mwingine, nikasema huyu mwanaume huyu tutaishi. Kumbe tena ndo akawa nikuruka mkojo kukanyaga, akawa naye changamoto hizo hizo anafanya.
Hivi wewe kama wewe ukijifanyia utafiti, ukijichunguza, ukijikagua, kasoro yako ni ipi ambao ukisema mimi kama fulani kasoro yangu ni hii?
Kasoro yangu mimi
Ushawahi kujikagua ukaona wewe upungufu wako ni huu?
Kwenye tabia au tabia yangu.
Kwenye tabia, Kwenye tabia.
Mimi sasa sijajua mimi kasoro yangu ni nini kwa kweli.
Ila unajua kasoro ya wengine. Mwalimu, habari za Moshi?
Aisee, ni nzuri.
Moshi kunasemaje?
Ai, Moshi leo umenileta Moshi.
Kuleta Moshi.
Rombo,
Rombo. Rombo na hapa ni masaa mangapi?
Masaa 2 au 2, 2.5 mpaka 3.
Masaa 2. Mpaka 3. Inategemea na gari uliopanda.
Inategemea na gari.
Na umetoka Rombo saa ngapi?
Na inategemea mimi pale nimeondoka pale saa 12:30, manake mimi niko Rombo ya mwisho ambao wanasema unajua kuna Rombo mkuu, kuna Mashati, kuna Useri, kuna Tarakea. Mimi niko ya Tarakea.
Kwa hiyo Tarakea ndio uko mwisho huko kabisa.
Ndio Rombo ya Tarakea ya mwisho ambayo ndio yenye baridi.
Kuna baridi kali sana.
Sasa mtazamo wako wewe kama mwalimu na wamekupima kipimo shilingi 2000 hospitali ukaona mstari mmoja uko vizuri na wewe unatumia Karanga kama
Karanga. Manake unasema karanga.
Maamuzi yako ni yapi?
Maamuzi yangu ya kuhusu karanga au mimi ninachomwomba Mungu nisizitumie tena.
Usizitumie tena.
Nisizitumie tena. Yaani pale inafika sijui saa 3 ukipitiliza umekaa attention attention. Alafu mimi kwa mfano mimi sio siri, watoto wangu hawajui.
Ni wewe peke yako.
Ni mimi peke yangu.
Okay.
Hawajui. Alafu na mtoto huyo wa kwanza anasomea udaktari. Ni wa kiume.
Ushauri wako kwa T.R. Msigwa ni upi?
Yaani kwa kweli huo ushauri wangu, kwanza Mungu aendelee kukupa nguvu sana na akulinde. Alafu ushauri mwingine yani uzidi kunani zaidi. Yani hii huduma yako itanuke zaidi na zaidi, uponye watu wengi wengi. Maana mimi na ndugu zangu nao wengi wako na shida hii. Lakini nikasema hebu ngoja kwanza.
Lini ulienda hospitali ukagundua wewe ni negative? Ilikuwa tarehe ngapi? Acha positive, negative. So umenionyesha kipimo ambapo ni negative.
Tarehe 26 ya mwezi wa 4 juzi.
Juzi.
Tena ilikuwa siku ya ile siku ya Muungano.
Ah, ya Muungano.
Ndio nilienda hospitali tena private tu, nikasema ngoja niingie nani hapa private, ndio nilienda kwa ajili ya kwanza kilichonipeleka kwa sababu nimekwambia na huyu mtoto anayesomea nani Sasa ni mwaka wa 3.
Udaktari.
Yuko Morogoro.
Yuko Morogoro.
St. Francis pale anasomea chuo cha St. Francis Morogoro.
Okay.
Ifakara. Sasa hivi yuko field Morogoro mjini pale. Akaniambia, mama, wewe si una shida ya pressure, na yeye ameshaingia huko ameona watu wanavyo. Akaniambia, mama, uhakikishe pressure yako unaifuatilia. Sasa nikamwambia kuna sana najisikia ovyo. Akaniambia ifuatilie mama, pressure ina mambo mengi sana. Kweli siku hiyo, baada ya siku hiyo tarehe 26 mwezi wa 4 siku tuna mapumziko, hatuendi kazini. Ndio nikapata muda wa kwenda hospitali ya private tu. Ndio nikaenda pale nikawaambia mimi ninachotaka nipime pressure, sijisikii na hali yangu ninavyojisikia. Kweli akanipima pressure akaniambia na iko kwa 180 kwa 124. Akaniambia, ha, mbona pressure yako iko juu sana? Nikamwambia sijui. Kwa hiyo wakanipa vidawa pale vya kutumia. Sasa baada ya hapo nikawa nimeingia kule choma sindano. Kuna sindano alinipa. Kwanza akaniambia kile kidonge cha pressure nikaweka hapa. Akaniambia nenda kule maabara. Nenda kufanya nini? Sasa pale yule dada akati ananipima, ndo nikamuuliza pale maabara, mnapima afya? Akaniambia yeye. Tena nilipomuuliza vile akakazana na mimi sana kwa swala hilo. Nataka upime. Nikakaa kama dakika 2 nikamwambia yeye nataka nipime. Shilingi ngapi? 2000 tu. Nikamwambia nikuletee nikupime? Nikamwambia yeye leta unipime. Ndo akaleta sasa akanipima. Akakaa hapo ndani ya dakika kidogo tu akaniambia uko vizuri. Nikamwambia naweza nikaondoka na hicho kipimo? Na yeye akaniambia a, naweza nikakupa alafu kikaenda kikabadilika. Nikamwambia kwani kinabadilika? Akaniambia kama unaweza piga picha. Ndio nikakipiga picha sasa.
Okay.
Nikakiacha.
Sawa sawa. Kwa hiyo unarudi zako
Rombo taratibu.
Rombo taratibu. Sasa mimi ushauri wangu ni aina mbili. Aina ya kwanza, huwa na kawaida kumpa mtu miezi 3 ili kujihakikishia kweli huyu mtu amepona au vipi.
Au vipi.
Kwa miezi 3. Lakini ndani ya miezi 3 inabidi unywe dawa mara Mara moja.
moja.
Kwa muda wa miezi 3. Sasa baada ya miezi 3 tutarudi tena kupima. Sasa baada ya hapo kwenye listi yangu mimi nakuwa tena we haupo. Unakuwa sio mgonjwa, tabaki kusalimiana, kujuliana hali, lakini hiyo ndo kitu ambacho mimi ningependa kukushauri. Lakini kingine, lakini ushasema wanaume wana kasoro nyingi. Kwa kipindi hichi cha miezi 3 Kusiwe na mahusiano yoyote ile ya mwanaume. Baada ya miezi 3 unaweza ukaendelea sasa na maisha yako. Kwa hilo ndio ushauri wangu ambao mimi nimekupa. Kwa hiyo kama una swali niulize, kama huna.
Kwa hiyo sasa kunywa dawa mara moja ni kivipi dokta? Mara moja
saa 12 asubuhi unakunywa maji lita 1. Saa 1 unakunywa Chamin tea. Saa 2 unakunywa 4A9. Saa 3 4A5. Mpaka kesho hivyo hivyo tena mara moja.
Sawa.
Kwa tukishamaliza miezi 3 ndo tunahakiki sasa mara ya mwisho. Baada hapo maisha yanaendelea.
Sasa dawa ile 4A9 imeniishia.
Sawa, si ununue.